Mikono yake si kama mikono ya monkey. Hata kama monkey inaonekana kama inatukaribia, si kama monkey. Ni mtu ataongeleana, ni mtu ataulizana tukule nini. Hata kama wamepewa mamlaka ya kukula matunda, kila aina ya matunda, ni mora na tũkũrĩa rĩrĩkũ ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na kuna kitu moja ningetaka kuambia wapendwa, katika hali ya huyu mwanaume na mwanamke wako na mambo tofauti. Wakati Adam aliumbwa, yeye alipewa utawala wa nyama, matunda ndio haya, nini nini. Naye mwanamke alipotolewa, kuna kitu tofauti ilifanyika. Yeye, jambo la kwanza mwanamke ni kufikiria kwangu, usiende kutafuta kwa Biblia. Lazima angetafuta, tukichuna matunda tutakulia wapi? Sijui kama mnaona hivyo. Niko tumea akili leo huko. Na lazima hata ingawa hakukuwa na sofa set na stool, alijua katika mti fulani ndiye uko na kakivuli kazuri, na hapo nitatafuta matawi mazuri, angalau niwekee mingi mingi mingi, ikae kama kaspoch, na tutakuwa na mtu wangu tukikulia pale. Hiyo ilikuwa kazi ya mwanamke. Na hebu tazama, siku moja mzee atembee kwake wakiwa na mke wake, hasa kule Gicagi, wazee huwa wanatoka kuona ng'ombe na wanaenda kuonyeshwa majani na mpaka, lakini mama anabaki pale na mama mwenzake, na inakuwa kazi yake ya mama kuangalia ndaheo na gakombe kahana atia, hiyo nyumba imepambwa, ametandika vitambaa ya aina gani? Hiyo inakuwaga kazi ya mama, anaangalia hivyo, na inakuwaga shida sana. Na ni vizuri tukuwe na kasemi na kidogo. Mama akimwambia mzee, wewe naomba unipe pesa, vikombe vyangu vimeharibika. Naye mzee anamuuliza, ni ule mtu wewe, ikombe na kaploti ndĩragũra irokanĩra kũ? Niwaambie wapendwa, mama anaona nyumba, anaona sufuria imeisha, anaona vitambaa vimeraruka, anaona kiti ni kibaya, lakini mzee haoni, anaona nje. Na hiyo inakuwaga shida katika nyumba. Wewe uretia thaburia na niĩ ndĩrenda kũgũra kaploti. Hiyo mambo inapelekana wapi jameni? Na hiyo inaleta shida. Kwa hivyo ninataka kuomba wapendwa wazee na wamama, ni kwa sababu sisi ni familia, ujue na uelewe. Mama anapokuambia hakuna glasi zimeisha yote, sio kumwira ndarĩ mũtwe, mwambie tutanunua, kwa sababu yeye hataona ploti, hataona magari, anaona vikombe na anaona aibu akipatia mtu na kikombe ambacho kimeraruka. Hapa ni kupitia tu. Nataka kusema Mungu ndiye aliona huyu mtu ni lonely, akatafuta mtu ambaye watapatana na yeye na watakuwa umoja. Swali langu ni hili wapendwa, Mungu alipofanya hivyo na akatengeneza huyu mtu na akaona ni lonely, akamletea msaidizi, loneliness iliisha kwa nyumba. Sinijibu, wewe ndiye unajua kama upweke ule uliisha kwa nyumba ama uliongezeka zaidi. Ninataka kuongea kuhusu watoto kwa sababu familia iko na watoto. Unajua Mungu hangeweza kuunda kamtu na kengine na kengine na kengine, na kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa ni tujaze ulimwengu, akasema hapa hawa wataendeleza kazi. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu. Na katika Biblia, katika kitabu cha Psalms 127:3 inasema children are a gift from the Lord, they are real blessing. Bwana asifiwe. Mungu akaona ya kwamba nitawabariki hawa na watoto ili nchi yangu ijae na ijae na ijae. Na kuna kitu moja nitasema pale. Ukisoma, sijui nani hapa na Biblia atusomee katika utanisomea Mchungaji Maina. Usikie vile inasema watoto ni Inasema aje? 127:3. Nataka kuenda haraka na nipewe karatasi ya kujua nafaa kumaliza saa ngapi. Chairman. Aha, tusomee.
Katika kitabu cha Zaburi chapter number 127 verse 3, Biblia inasema watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Akiwa sio mtoto.
Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aha.
Watoto ni tunzo lake kwetu sisi. Mstari wa 4, watoto walio na nguvu ni kama misale mikononi mwa askari.
Amen. Watoto ni kama nini? Ni kama mishale. Mishale ni nini? Mishale ni ile mtu anatumia wakati anawinda. Na ninakumbuka mtu mmoja wana huku kwetu wa kuwinda, alikuwa nainda hii inaitwa aje? Nyamu ici citeng'eragio ihetwo ciĩtagwo ndũ? Thia. Eh? Swara. Na huyu mtu alikuwa na kakitu hapa, kamodo. Kitu hapa na mishale iko pale. Kwa hivyo ilikuwa kazi yake, anapoona swara anafuruta mshale na anaweka, anaduga. Na kama itakosea atarudi pale na anaweka ingine, angalau ya pili na ya tatu ama ya nne itamgonga yule swara na atakula. Bwana asifiwe. Hata kama ninajua tuko na vijana, hata kama tuko na vijana, ninaona ya kwamba ni vizuri wajue na iwe ndio bilao ya kwamba kama sio shida iko, Mungu alifanya familia ili dunia ijae. Na hata kama itajaa kwako area yako, ni vizuri kujaza. Bwana asifiwe. Unajua wakati wetu wa miaka yetu na akina mchungaji na mchungaji Lazarus, tulikuwa tunapata watoto wawili ama watatu kulingana na vile tumelelewa. Mnakumbuka nikiwaambia tulikuwa tunatandika magunia tatu inawekwa nyasi na kitanda ingine ya miti hivi inawekelewa, hiyo ndio godoro. Yaani ukikumbuka hiyo unaona hapana, sitapitisha wawili ama watatu. Lakini Biblia inasema ya kwamba watoto ni kama mishale katika hiyo chondo yake. Na nikakumbuka siku moja mama mmoja kutoka Giligili alikufiwa na mume wake akiwa na vijana wanne wadogo. Na wanaume wengine ambao hawana akili na mawazo mazuri, akafikiria hapa amepata mahali haocuragia igoti. Kwa sababu huyu mama alifiwa na mume wake. Na huyu mama alikuwa ni yule mama ameokoka vizuri, anafunga kitambaa na ni wakaguo karefu kamekojo. Mnakajua? Na aliponenewa na huyu mzee akamwambia, sikiliza na usikilize vizuri. Mimi si wale wanachezeangwa, mimi nimeokoka. Na usiwahi nichezea tena. Usione mume wangu alikufa ukuje kunichezea. Akasimama na msimamo. Huyu kijiji mzee wakati alipokuwa anaenda kukunywa, alikuwa anapitia hapo, anasema na mkiona watu wakijifanya wameokoka, anatusiana. Wakati anafika mahali anapita kwa mama, kwa sababu kanyumba ilikuwa kwa barabara, ni ukuta tu wa fence ya makuti. So alikuwa anafika hapo anasema, hey, watu wanajifanyanga wameokoka. Na mama akajua ni mimi ninatushiwa. Na vijana siku moja walinotice mama yao anaonekana amechange. Wakamuuliza, mama, ni nini huyu mzee ni nani anasemanga? Wakawaambia vijana wake, ni mimi anatusi. Vijana si wanaendelea kukua. Siku moja wakapangana, we brother ikara kona iria na kimuti, na wewe brother ni wanne, na wewe brother enda pale mbele kwa kona ujifiche kwa majani, na wewe enda pale, na wewe enda pale. Akikuja mahali anaanzia vita, chomoka kwa majani, gonga mbili ya nyuma, na kuambia akagonga. Akifika mahatua kadhaa, huyo mwingine anachomoka. Ni kwa sababu Biblia inasema Kwa Mungu, si mtoto, watoto. Na kama hakuna shida, Ngai ateithio wĩra.